Na mauaji ya watawala mbalimbali yameendelea kutokea katika dunia hii, na mara nyingi uhalifu huu umeendelea kuwalenga wale waliokuwa wakifanya vizuri zaidi katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Tukirudi nyuma katika kipindi kile, kipindi cha kina Abraham Lincoln kule Marekani, lakini vile vile wakina John Kennedy kule Marekani. Tunakumbuka vizuri Mfalme Louis na wafalme wengine mbalimbali waliopita katika zama za zamani kabisa, ambao walikumbana na dhahma hii ya uhalifu, dhahma ya kuangamizwa, dhahma ya kuweza kutengwa na kupigwa vibaya na mmoja kati ya watu wanaowatawala. Hii pengine ilisababishwa na ulinzi hafifu waliokuwa nao na imani kubwa waliokuwa wameijenga kwa watu wanaozunguka na watu wanaowatawala, kana kwamba hawawezi kuwafanyia jambo lolote lililokuwa baya na ovu, kana kwamba wataweza kudumu milele. Yaani waliwaamini wanaowatawala kana kwamba wanaishi na familia zao, kana kwamba wao ni watoto wao wa kuwazaa. Jambo hili liliendelea kuwa serious zaidi na baadaye kuweza kuvuka mipaka katika mabara mbalimbali na kuingia katika bara la Afrika, bara ambalo watawala wake walijiamini zaidi na kuamini sana watu wao kana kwamba hawawezi kufanya jambo lolote, na baadaye mambo yalikuja kuwa tofauti na vile walivyodhamiria. Si tunamkumbuka vizuri Patrice Lumumba? Huenda kukawa ni mbali zaidi kwa Patrice Lumumba. Twende hapa kwa Sheikh Abeid Amani Karume, huyu tunayemfahamu. Unazo taarifa kwamba kifo chake kilikuwa ni cha kutatanisha? Yes, kilikuwa ni cha kutatanisha. Ukienda mbali utagundua kuwa sababu kubwa ni kuwaamini zaidi watu wanaowatawala na kuweka ulinzi hafifu, wakiwa na imani ya kwamba wale wanaowatawala watakuwa na roho kama za kwao, lakini mambo hayakuwa mambo. Hapo ndipo tulipoanza kushuhudia marais mbalimbali barani Afrika na duniani kote wakijitahidi kuimarisha sekta zao za ulinzi ili mradi tu waweze kujiwekea usalama na uhakikisho wa kuweza kudumu muda mrefu zaidi wawapo madarakani pasi na kusumbuliwa na mtu mpaka pale watakapomaliza awamu yao ya kuweza kusalia madarakani. Okay, huenda hiyo siyo mada yetu ya leo. Leo hii tutakwenda moja kwa moja kumtazama ndugu Sebastian Mwavanga aliyekuwa mlinzi wa hayati John Pombe Magufuli, aliyejizorea umaarufu zaidi katika taifa la Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Umaarufu wa Bodyguard Mwavanga uliongezeka zaidi kutokana na vile alivyoitendea haki kazi hiyo ya bodyguard, vile alivyoamini kile anachokijua na vile aliposimamia kikamilifu misimamo yake katika kazi yake hiyo ya kuweza kumlinda hayati John Pombe Magufuli. Watu walimtania kwamba ni mtu aliyokaa miaka 6 pasi na kucheka, lakini hilo hatuna uhakika nalo. Uhakika tulilokuwa nao ni kwamba Sebastian Mwavanga alikuwa ni mmoja kati ya walinzi mahiri zaidi waliokuwa wakimlinda hayati John Pombe Magufuli. Swali ni kwamba yuko wapi kwa sasa? Anafanya nini? Hayo ni moja kati ya maswali ambayo wengi zaidi wanajiuliza na wengi zaidi wangalitamani kuweza kuyapatia majibu. Ndugu Sebastian alianza rasmi kuweza kumlinda Rais John Pombe Magufuli mwaka 2015, yani punde tu alipoapishwa katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Ulinzi uliodumu mpaka pale ambapo kifo kiliweza kumkuta hayati John Pombe Magufuli mwaka 2021 mwanzoni kabisa, mara baada ya kuteuliwa tena kwenda katika awamu ya pili alipogombea na kuweza kushinda kwa kura nyingi zaidi za kishindo kutoka kwa raia wake wa Tanzania. Cheo hicho kilienda mpaka pale mauti ilipomkuta hayati John Pombe Magufuli, na moja kati ya watu walioonyeshwa kuumizwa zaidi na kifo hicho alikuwa mlinzi huyu ndugu Sebastian. Picha nyingi zilimuonyesha ndugu Sebastian akiwa ameumia sana, akiwa ni mtu aliyokuwa akilia na kutokwa na machozi zaidi, ikiwa ni moja kati ya watu walioumia zaidi. The way alivyoishi hayati John Pombe Magufuli na ndugu Sebastian ilikuwa ni kama ndugu kabisa, walikuwa ni kama mtu na mwanaye, mtu na mdogo wake, watu walioshibana zaidi. Japokuwa wengi walijaribu kufafanua kwamba huenda ndugu Sebastian akawa ni mkorofi, mkaidi kwa tabia yake ya kukaa kimya na kukaa bila kucheka kwa muda wote pale wawapo katika majukwaa au wapo kazini na wapo katika maeneo mbalimbali. Lakini tusichokijua ni kwamba akiwa katika kazi ile alitakiwa kuwa serious zaidi ya urafiki, lakini kuna maisha baada ya kazi.
Hatujui mara baada ya kazi ni nini walichokuwa wakiteta na kuzungumza, ni nini walichokuwa wakifurahia, ni nini kilichomfanya ndugu Sebastian adondoshe machozi mengi zaidi wakati wa kifo chake. Hii yote inatuonesha namna ambavyo ndugu Sebastian aliishi vizuri kabisa na hayati John Pombe Magufuli. Okay, huenda tukajiuliza maswali mengi, kwa nini awe Sebastian? Kwa nini asiyo bodyguard mwingine? Maana marais mbalimbali wamepita katika taifa hili la Tanzania na tumeshuhudia mabodyguard mbalimbali waliofanya kazi nyuma ya marais hao, lakini kwa nini siku zote awe ni huyu huyu Sebastian? Jibu ni rahisi tu, the way alivyofanya kazi Sebastian ilikuwa ni tofauti kabisa na vile walivyofanya kazi wengine. Hii iliweza kumfanya Sebastian aweze kuonekana na kujulikana zaidi katika sehemu nyingine mbalimbali, na huenda kilichomfanya Sebastian aweze kujulikana zaidi ni ile hali yake ya ukimya zaidi ya kutokucheka, watu wakisema bodyguard asiyecheka, bodyguard anayetulia, bodyguard anayejua misimamo ya kazi yake muda wote. Huenda hicho ndicho kilichompa utofauti. Lakini jambo jingine ni Mungu tu ndiye aliyeamua mtu huyu aweze kuwa maarufu zaidi ukilinganisha na mabodyguard wengine waliopita katika taifa hili la Tanzania na waliowahi kuwasimamia marais wengine mbalimbali ndani ya taifa hili la Tanzania. Ninarejea katika kile wengi wamekiuliza katika comment mbalimbali kwamba Sebastian yuko wapi na anafanya nini. Punde mara baada ya mazishi hayati John Pombe Magufuli mwaka mmoja baadaye, tulimshuhudia ndugu Sebastian akiwa moja kati ya mahafali yaliyofanyika katika chuo moja hivi kule jijini Arusha. Hii ilionyesha kwamba ndugu Sebastian kuna moja kati ya kitu alichokuwa kikichukua kwa ajili ya kuweza kujiimarisha na kujidhatiti zaidi katika elimu. Lakini je, tuna hakika kama yeye alikuwa ni mhitimu? Tuna hakika kama yeye pia alikuwa ni mwanafunzi pale? Itoshe kusema basi kile tulichokiona kinatosha, hakihitaji maswali mengine zaidi. Maana hata hivyo sisi hatuhusiki na mamlaka hiyo zaidi ya kuweza kumtambua mtu wetu ambaye ndiye tunayemzungumzia kwa sasa. Kubwa zaidi tunaloweza kulisema ni kwamba ndugu Sebastian alikuwa kama walivyowaajiliwa wengine wa serikali, na mara baada ya kuweza kufika ukomo wake pale ambapo ndugu John Pombe Magufuli alifariki, basi ndugu Sebastian huenda alistaafu kama walivyokuwa watumishi wengine wa serikali. Hilo ndilo haswa tunaloweza kulielezea katika chaneli yetu hii ya leo. Yawezekana yako mengi zaidi ya kuyachambua na kuyazungumza kuhusiana na ndugu huyu Sebastian, lakini itoshe kusema basi, itoshe kusema inatosha. Jambo la msingi ni kwamba ndugu Sebastian atabaki kuwa bodyguard hatari zaidi na aliyofanya kazi yake kwa weledi na umakini wa hali ya juu zaidi kuhakikisha anatimiza majukumu yake yote katika kazi. Hayo na mengine mengi zaidi tutaendelea kukujuza kupitia channel hii. Jambo la msingi ni kusubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.